Ya mpenzi mtazamaji wa Fresh TV, hii ni mtaa kwa mtaa ya Fresh TV bwana. Leo tuko maeneo ya Mlimani City hapa, maeneo ya Cutting Master hapa. Lakini kikubwa ambacho tumekuja kutembea hapa, kuja kumfuata producer ambaye anafanya vizuri sana. Na kwa upande wangu mimi naweza nikasema kwamba ana kazi ambazo zimefanya vizuri na ameshafanya na mastaa kibao ambao kwa wafahamu. Lakini leo tunaenda kukwambia kwamba tuna mazungumzo naye ambayo hapa maeneo ya Mlimani City na tutaenda kumfahamu huyo hapa ambaye tuko kwenye usafiri wake hapa. Mambo vipi bro?
Mambo vipi?
Mzima?
Kama kawa.
Kama kawa bwana. Bwana, kwanza tunataka tufahamu kwanza. Watazamaji wa Fresh TV wanataka kujua leo tuko na nani kwenye mtaa kwa mtaa, na kikubwa tunawaletea exclusive. Kwanza jitambulishe, tuanze kwa interview yetu.
Bwana, mimi kwa majina naitwa Franken, producer Franken, music producer kutoka Bantu Music.
Bantu Music ambayo tunaifahamu ni studio imefanya hit nyingi na imefanya na mastaa wengi sana.
Sana.
Kwanza tuanzie hapo, safari yako ya muziki kwa producer ina muda gani mpaka this time?
Kwa haraka haraka naweza nikasema kama miaka 5 hivi toka nimetoka nyumbani na kuja kuhaso mjini kutafuta nafasi. Huu ni kama mwaka wa 5 hivi.
Mwaka wa 5. Safari ilitokea mkoa gani?
Bwana, mimi ni mzaliwa wa Songea mjini na nimefanya harakati pale almost kama miaka 2 hivi kuanzia 2015 nakumbuka mpaka 2017. 2018 mwanzoni ndo nikaja Dar es Salaam kuanza kuangalia upepo unaendaje na hivi kutafuta nafasi, si unajua ile. Yeah.
Sasa watu wengi wanapotoka nyumbani, wanapokuja mjini, matarajio makubwa ni kufanikiwa, na wanapokuwa wanapata mafanikio wanarudi nyumbani. Sasa hivi tumeona at least kile ambacho ulichokuwa unakihitaji toka unatoka Songea Dar es Salaam kimepatikana.
Kwa upande fulani kimepatikana, lakini kwa kujiridhisha ninachokihitaji mimi bado sijakipata. That's why mpaka sasa hivi bado niko napambana na mji huu, nikihakikisha kutafuta napata kile ambacho nimekiplani na kupata kile ambacho nimekiwaza miaka yote.
Kila kazi na ugumu wake, hususan kwa sisi vijana ambao tunaingia kwenye industry ya music, utangazaji na mambo mengine. Changamoto zipi ambazo toka umetoka Songea umefika Dar es Salaam ukasema da, kuna muda nilipitia nikapiga deshi, kuna muda nilipitia magumu haya. Tunataka tufahamu ugumu ambao ulikutana nao sasa ulivyotoka Songea mpaka watu kukuamini kukupa kazi zao.
Bwana, kwa kifupi ni kwamba mimi nilikuwa nimefanya vizuri sana kwenye upande wa music production kwa upande wa Songea. Naweza nikatolea mfano, kwa mfano kuna kipindi Tachi ukubwa ule, sawa, Mr. Tachi hivyo. Mimi kwa Songea sasa ndo nilikuwa hivyo. Yaani ilifikia kipindi nimefanya production ya music, nikafikia on top, yani niko pale. Ukitazama sisi kule tuna media kama 4 hivi kama sio 3. Media zote 4 kwenye top 10 za mkoani, mimi nakamata nyimbo zangu nakuta nyimbo 7 zote nimefanya mimi, ushaona. Sasa kuna ile moment ambayo unafikia unasema tayari ninachokihitaji nimeshakipata kwa hapa. Sasa mbona kama nina sifa za kutaka kupata kitu zaidi, kitu zaidi kwa upande wetu kule wa kusini, kukipata zaidi ni sio kazi ndogo. That's why nikaamua sasa hapa inabidi nitafute jiji la Dar es Salaam. Inabidi nihamie Dar es Salaam sasa nikafanye shughuli zangu huko, nitafute jina kwa upande ule sasa. Ambapo kwenye 2017 mwishoni kama sio 2018 mwanzoni ndo nikajaga Dar es Salaam ili kuangalia namna gani na nani. Na nilikuja Dar es Salaam sio kwa njia ya producer, kwa sababu nilishatafutaga sana, nilishatumaga message sana kwa maproducer wakubwa, kwa watu ambao wanamiliki studio na vitu kama hivyo, lakini nikakosaga nafasi, sikuwahi kupataga reply yoyote katika zile request ambazo nilikuwa nazituma. Lakini kilichotokea mwisho wa siku, kuna mchongo nikatafuta mchongo tofauti. Nilikujaga kama mpiga picha. Kama mpiga picha wa online TV moja ya Kenya huko, ambao kwa Dar es Salaam hapa kwa Tanzania wawakilishi ndo nilikuwa mimi mpiga picha, na kuna mwanangu anaitwa Muna Shwai, yeye ndo alikuwaga mtangazaji. Kwa hiyo nikasema fursa hii ndo itakaonipeleka Dar es Salaam. Kwa hiyo hapo moja kwa moja mimi wacha nitumie fursa hii niende Dar es Salaam, lakini lengo langu halikuwa huko, japokuwa nishafanya sana hizo misha. Lengo langu lilikuwa nimebaki kwenye nilistick kwenye mimi nataka niwe producer mkubwa kupitia music. Kwa hiyo nilichokifanya ndo hivyo, nikatumia hiyo fursa Dar es es Salaam. Nilivyokuja Dar es Salaam nikaaswa kama mwaka mmoja na hata mwaka ukutimia. Nilifanya kazi pale kwenye ile kampuni kama miezi 6 hivi. Miezi 6 misunderstandings zilitokea, ushaona kwenye ofisi, si unajua ile. Pale nikaachishwaga kazi, ushaona. Sasa ile katika kuachishwa kazi kukata tamaa tena kurudi nyumbani kidogo, yani mimi kwenye maisha yangu sitakagi wazazi wangu wajutie. Yani sitakagi niwape ripoti wazazi wangu ambazo zinawahuzunisha. Huwezi amini, kutoka hapo nilipoachishwa kazi niliishi maisha magumu sana. Niliishi maisha magumu sana, mixa kulala nje. Mimi of course mara ya kwanza naweza nikasema nilifikiaga studio ya Hometown, ndo sehemu ambayo studio sasa kwa Dar es Salaam. Kasema hapa ndipo ambapo nilikuwa na shinda shinda kufanya harakati zangu. Lakini niko Hometown pale studio ile inatoka saa 4 asubuhi mpaka saa 7 usiku hivi ilikuwaga inafungwa. Sasa kwenye kufungwa saa 7 usiku pale pakwenda ndo ilikuwa shida, kwa sababu baada ya kuacha kazi kule, manake mimi wakati nafanya hiyo kazi of course nilikuwa vizuri, nilikuwa vizuri, nilikuwa naishi vizuri. Baada ya kuacha kazi hapo sasa ilikuwa sina sasa makazi maalum. Kwa hiyo ile ikija saa 7 usiku unakuwa unawaza hapa studio ndo inafungwa, kwa sababu toka saa 4 mimi nipo pale nashinda na vitu kama hivyo, naendelea na biti akija msanii hivyo, lakini stress zilikuwa zinakuja iki 7 tu usiku. Ile studio ilikuwa studio nafunga, naenda wapi ndo shida. Kwa hiyo ndo huo muda nilitumia sana kulala nje, nisikufiche. Nimelala sana nje. Nimelala sana nje almost kama miezi 5 hivi mpaka kujipata.
Na ulikuwa unalala nje sehemu gani sasa? Kwa sababu ukizungumza nje, ni kwamba ulikuwa unafika tu sehemu unatafuta maboksi unalala au ilikuwaje?
Yeah, hizo zipo. Kuna pale madukani, madukani ndo sehemu yangu kubwa kwa sababu nilivyofika Dar nilifikiaga Sinza Vatican. Sinza Vatican pale na madukani ni karibu. Kwa hiyo washikaji wengi ambao masela niliozoeana nao walikuwa ni watu ambao wanafanya mishe pale Sinza madukani. Kwa hiyo na hiyo ni siri ambayo hata wazazi wangu mpaka kesho hawajawahi kuijua. Ushaona? Kwa hiyo nilikuwaga nashinda pale. Kwa hiyo nilichokuwa nakifanya sasa, kulala nje kwangu kumetokea kwamba saa 7 ikifungwa studio manake sina pa kwenda. Ilibidi nije sasa kijiweni pale madukani. Nakaa na wana. Sasa unapokaa na wana, kuna wana wale wanaaso, unajua kuna wengine wanaanza harakati zao usiku, wanatoboa maboda boda wale wamekaa pale. Sasa unajilaza, kuna zile frame za maduka si unajua zinakuwaga na space hizi nzuri, wameweka weka tiles nini pale. Kwa hiyo unatulia pale, unafanya kama upo kwenye story na wana, kumbe ndo umepoa hivyo, ujue asubuhi hii hapa hii. Hivyo yani umepoa kama hivyo, vitu kama hivyo. Kwa hiyo maisha haya nilikuwa nimeendesha almost kama miezi 5, miezi 6 hiyo. Na nakumbuka kwa mara ya kwanza mpaka kwenye studio hii ambayo naifanyia kazi sasa hivi Bantu, nilipata kuijua kupitia mwanangu fulani anaitwa Jivan. Yeye ni mwanamuziki pia, ambaye alikuwaga alishafanyaga vizuri pia, ni mwanamuziki mkubwa ambaye alinipaga connection. Kuna kazi ambayo Bantu mwenyewe Nilibantu alikuwa anahitaji producer wa kufinalize hiyo kazi, kwa sababu kwenye mishe zao za kazini huko ilitakiwa hiyo kazi iwe faster. Kwa hiyo akasema kuna, akampigia huyo Jivan, huyo mwanamuziki. Jivan akamwambia oya, kuna dogo yupo huko huko Dar es Salaam, kwa sababu mimi sasa hivi nimesafiri, lakini dogo mimi namwamini sana. Ushaona? Akampa contact zangu. Alivyompa contact zangu, jamaa akanicheki, oya, mimi na Bantu hapa, ushaona? Kuna kazi fulani nataka ni nani nikamilishe hivi hivi na hivi, namba yako nimepewa na Jivan. Kwa hiyo ndo nikajaga Bantu kuifanya hiyo kazi. Nilivyofanya kazi, nashukuru Mwenyezi Mungu, brother katika ufanyaji ule kazi aliridhika. Ndo akawa amejaribu kuniuliza pale, vipi sasa hivi uko studio gani na unafanya fanya mishe gani? Nikamwambia brother, mimi kiukweli sasa hivi nipo katika kujitafuta, sina ofisi na nini na nini. Ndo hapo nikapataga nafasi ya kuwa kwenye ofisi ya Bantu. Na ndo hapo nilipoanzia maisha yangu na hivyo na hivyo na hivyo mpaka leo. Bado niko hapo na namshukuru Mwenyezi Mungu, maisha yangu yanaendelea vizuri. Nimepanga, naishi na familia yangu. Familia yangu nilishaoaga, yani hiyo kitambo na hiyo yani mkoani. Mwisho wa siku nikafanikiwa mpaka kuleta familia yangu Dar es Salaam pia. Sasa hivi nakaa na familia yangu fresh.